It's a journey that one must walk through. Our viewers is to put that plan down. Put that
Secondly, NHIF covers for prescribed lab tests.
Hello. We made noise at some point.
Mmeenda mmetia hiyo, you are making noise and
Sorry, we realized.
Hallelujah.
Mimi naitwa Ezekiel Mjomba, ni mmoja wa watendakazi katika kanisa la Kianglikana Parokia Mtakatifu Petero Nyali, na ni mmoja pia wa wanaopeperusha ibada za na program zetu za kila wiki kwa mitandao kupitia njia ya mtandao. Na wakati wa corona tumekuwa na wakati mgumu sana. Mwezi wa tatu ilikuwa ni kipindi kigumu, makanisa kufungwa na mambo yasiyokuwa ya kawaida kawaida yakaweza kutokelezea. So tuliweza kushikana wandugu watatu, tukaulizana, je, tutaweza kufanya aje kufikia Wakristo wetu? Manake njia iliyobakia tu peke yake ilikuwa ni kuweza kupeperusha kwa njia kupeperusha ibada zetu kupitia kwa mitandao ya kijamii. Na nakumbuka Jumapili ya kwanza tulipeperusha ibada yetu kupitia simu ambayo iliweza kwenda kwa Facebook peke yake. Haijakuwa safari rahisi, imekuwa ni safari imekuwa na changamoto, kuendelea kujifundisha na kuendelea kuangalia vile tutakavyoishi na hii hali. Kufikia sasa kanisa likaweza kuingilia kati, tukapata kamera na tarakilishi ambayo imetuwezesha kuweza kupeperusha ibada hizi kwa mitandao mitatu ambayo ni YouTube, Facebook na Twitter. Na kufikia sasa tunaweza kusema kwamba kwa sasa tuko na watu 1400 wanaofuatilia ibada zetu kwa Facebook. YouTube tuko na watu 311 wanaofuatilia ibada zetu, na Twitter pia kuna wengi wanaoendelea kutufuatilia kupitia kwa Twitter. Ndiyo maana sasa kuna ibada ya tarehe 22 ambayo ni Jumapili hii ijayo, ibada ya kuweza kumshukuru Mungu. Na lengo kubwa la ibada hii ni kuweza kutia nguvu kitengo hiki cha kupeperusha ibada, tuweze kupata vifaa vizuri, tuweze kupata na pia tuweze kupata vifaa vizuri vya kutuwezesha kupeperusha ibada kwa njia ya usawa na njia iliyo ya sawa. Hivyo basi, Jumapili hii usikose, tarehe 22 saa 3 kamili tutakuwa hapa tukimrudishia Mungu shukurani. Kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, kwa kila jambo toa shukrani, toa shukrani kwa kila jambo.